Nisema katika mkoa wetu kuna mradi wa bomba la mafuta unapita ambalo linatoka Uganda kwenda Tanga, lakini yale maeneo yote ambayo yatapitiwa na bomba wale wananchi watalipwa fidia. Ninachoweza kusema, hayo maeneo tuliyopima ni yale maeneo ambayo yanakaribiana na bomba, ili kusudi hao wananchi tuwaweze kuwapanga vizuri ili waweze kulilinda na bomba letu. Ndiyo maana yake. Hao wananchi sio kwamba watalipwa fidia, watakaolipwa fidia ni pale bomba linapopita, lakini wale walioko karibu na bomba kwenye vile maeneo ambayo yana miji yote, vile vijiji tumekwenda kupima na kuhakikisha kwamba wale wananchi wanapata hati miliki. Tunaomba wananchi waweze kulipa kodi kwa hiari kwa ajili ya maendeleo ya nchi, kwani kodi hizi ambazo zinalipwa ndizo ambazo zinasaidia kujenga mabarabara, zinasaidia kuweka miundombinu ya vituo vya afya, na kama mnavyoona kwa kweli serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Awamu ya Sita, kama tunavyoendelea kusema, inaupiga mwingi sana. Wote tumeshuhudia jinsi ambavyo vituo vya afya vinajengwa, barabara zinaendelea kujengwa, mashule, lakini zote hizi ni fedha za walipa kodi. Kwa hiyo jamani, hizi fedha tunazokwenda kulipa kodi ni fedha zetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Nitoe heshima kwa wananchi wetu wa mkoa wa Geita ambao wanadaiwa pango la ardhi. Kwa kweli tumefanya jitihada kubwa. Tumetoa matangazo, mmeona vyombo vya habari vimepita, matangazo, magari yamepita kuwakumbusha wananchi kulipa kodi, lakini tumetumia vyombo vyetu vya ndani ili kuwakumbusha. Tunajua wananchi wetu wana mambo mengi katika kazi ya kujenga taifa, lakini vile vile ni haki yetu kuwakumbusha kwamba kuna swala la kuhakikisha kwamba wanachangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini wapo wale ambao wamekuwa pamoja na kuwakumbusha, lakini wao wanaona si vyema kulipa, pamoja na kuwakumbusha mara kwa mara. Kwa tunao utaratibu. Wapo wananchi ambao tutafuata taratibu za kisheria kuhakikisha kwamba fedha zetu zinapatikana. Yapo mashauri kadhaa yatakwenda kwenye baraza la ardhi ili kuwakumbusha hao wananchi kwamba wana deni na serikali, ili kusudi fedha zetu ziweze kupatikana na ziweze kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu.